Tusikilize neno. Kwa nini kinywa cha nabii kinaponya? Tusikilize. Kwa nini? Hebu sema, kwa nini kinywa kinaponya? Naomba mstari unaofuata.
Mstari wa 9.
9.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake
Hebu fanya hivi, akaunyosha mkono wake.
akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Amen. Kumbe ndio maana inaponya.
Amen.
Umesikia? Sasa sio unajitia mwenyewe. Mwenyewe. Anatia maneno kinywani.
Yes.
Nikisema kwa jina la Yesu pokea uzima, Tanzania inapona, nchi zinapona, mataifa yanapona, ndugu yako anapona.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Amen.
Sasa wale marafiki zako ndio wanaenda kwa waganga, wamechukia kwa sababu umekuja huku na huku ukijaga huku ndio unapata kazi.
Ndio baba.
Na wewe kuna wakati ulikuwa umekataa kuja huku kwa kazi haeleweki.
Haeleweki baba.
Lakini ukija huku ndio unawanyoosha.
Amina baba.
Pole sana.
Asante baba.
Kwani kuna wasiwasi gani?
Sasa hivi sina wasiwasi kabisa. Ndio baba.
Kazi zinanyooka.
Ndio baba.
Sasa wewe kitu cha kufanya, sijakunyima usitembee na rafiki, lakini yaani uwe busy na mambo yako.
Amina baba, tafanya hivyo.
Fanya hivyo.
Amina.
Mimi mwenyewe nawahudumia, lakini sitaki mazoea na nyie, si ndio hivyo? Kwani yeye azungumza leo atadondokewa na matofali.
Amina baba.
Atadondokewa na tofali moja, kwa hiyo tofali moja utaona tu mwenyewe. Kwa hiyo akidondokewa mguuni unamleta huko.
Amina baba. Amina baba.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya miujiza inayotokea papo tu papo.
Neno moja.
Kazi kubwa, akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni.
Moja, mbili, tatu. Ni hivi sasa tumtolee Mungu sadaka.
Amen.
Tukimaliza naanza deliverance upya.
Ongeza makofi na vigelegele. Bado hujashangilia kwa Mungu baba yetu nabii.
Anza, tukishamaliza kutoa sadaka nitagawa vyeti vya ubatizo. Tukimaliza kugawa vyeti vya ubatizo, hapo tunaanza deliverance kwa kila mtu ambao ni mwenye matatizo, si ndio hivyo jamani?
Amen.
Unaona kuna watu wamerudi hapa. Niko kwa ajili yenu. Na ukipona toa sadaka ya uponyaji. Usipende kufinya finya sadaka. Maana bila hataki 500 au hata 1000 hatutaki. 1000 ya nini? Toa sadaka Mungu akuone. Mahali mnapofeli mchawi kule anapewa ng'ombe. Wewe kanisani unampa mchungaji wako 500. Hivi nani utalogwa? Wewe bado uje kwa Mungu. Sikiliza tu, huyu bosi wangu hapa sasa hivi alikuwa anasema Mungu baba inagawanyika hapa hivi. Na sio mchezo. Inagawanyika, si ndio ilikuwa inagawanyika.
Ndio baba.
Kwa hiyo sasa alishapigwa hapo ili asifanye kama haya, ameenda hospitali au ni hapa hapa. Sasa kwa nini unafinya finya sadaka? Shika sadaka ya maana.
Amen.
Sasa mtu mwingine anasema nina 10,000 tu nitakulaje unga? Unga ni Bwana anajua namna ya kukupa tu. Usiogope, sawa?
Ongeza makofi na vigelegele zaidi.
Ukimpa Mungu vitu vikubwa unapokea vitu vikubwa. Huwezi kutoa vitu vidogo ukapokea vikubwa hata siku moja. Kama unatoa koti, unaweka pale sadaka hii. Kwani kuna ambayo sio tajiri? Huyu hapo mwenyewe ana shati, ana singlet, ana viatu, ana hii ya mkononi, hii hapa si hela. Sasa hamna mtu, kila mtu ana mikufu, si hela hiyo. Sasa mbona unatudanganya eti una hela? Una hela.
Mchapie Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya kupokea vitu vikubwa.
Yaani yule mtu anasema sina kitu, wewe utakuwa sina kitu. Ukiwa sina kitu, upati kitu. Siku ndio hii. Hii ndio siku original. Wale waliokuja na mafungu ya 10 waje mbele. Simama na fungu lako la 10.
Sehemu ya kumi, njoo mbele, tubariki kazi ya mikono yako, tubariki watoto wako, tuseme kitu kwa ajili ya kwenda.